Atazikojolea ndio kilichobaki. Faisal alijiona najua, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, Yanga tunajua zaidi.
Pengine kitu gani hasa macho ama ni goli la mchezaji gani ambaye amekuvutia siku ya leo?
Wanamuita Shadrack Charles Boka kwa sababu mimi baba yangu anaitwa Charles. Kwa hiyo na appreciate lile goli ni tamu baba. Lile goli mara mwisho tuliona Olympic. Hatujaliona hata World Cup, si Europa hatujaliona. Tumeliona hapa kwa Benjamin Mkapa. Aliofunga nani? Shadrack Boka. Beki hatari sana. Yaani ukimwangalia ni kipisi ya mtu unaweza kujua ni I say, sijui nimueleze vipi.
Bigi, mashabiki wa upande wa pili walikuwa wakizungumza kuhusiana na kiwango cha Clatous Chota Chama kwamba hakufunga wala kutoa assist. Siku ya leo tumeweza kushuhudia assist yake kwa Clement Mzize. Pengine unaweza ukaizungumzia hii
Ujue nikwambia sasa, umemwita kuzoea kumuita Clatous Chota Chama. Mimi namuita Clatous Bernardo Silva Chama.
kwamba jina limebadilika.
Jina limebadilika. Ile pasi mara mwisho ilipigwa juu jana kuamkia usiku wa leo. Ilipigwa na Bernardo Silva kwenye ligi ya Uingereza, lakini haikufika. Lakini kaipiga Clatous Chota Chama, I say, ile pasi imeenda kunako. Kaja Mzize katia kamba. Wao nadhani Tanzania hii wa kumfunga Yanga ni nani? Hakuna. Yanga ina historia kubwa Afrika, sio Afrika tu. Yaani hata timu kutoka Afrika ikiwa nasikia bwana wanakuja kucheza na Yanga wanataharuki, wanatamaki, wanajiuliza hii Yanga namna gani? Mtani tumemlamba 5 mwaka jana, tukamlamba 2. Huyu Azam tumemlamba 4. Huyu Simba ndio yani angechelewa kuja ndio ingemkuta hiki. Azam ndio hivyo wamefanya walivyofanya, wakajua Azam basi atatudindia. Hawezi kutudindia. Mtoto anachola nacho ni kinyesi siku zote.
Mara kadhaa wakati Faisal akiwa anagusa mpira mlionekana
Twende. Amani.